Katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na inheritance ndani ya OOP, yani Object Oriented Programming ndani ya Python. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed kutoka SomaTaaluma, na tunapoizungumzia inheritance tunazungumzia namna ya kuweza kurithi zile properties pamoja na method zote ambazo zilikuwa zipo katika parent class, yani katika class nyingine. Tuchukulie mfano rahisi. Tunayo class yetu ambayo ni class pengine person, okay? Katika class yetu ya person hapa tuka initialize kama kawaida, tukawa ndani yake tuna vitu tofauti tofauti, maybe tuna self, pengine tuna name kwamba huyu mtu lazima atakuwa na jina, atakuwa na umri tayari. Tuchukulie hivyo vitu vya basic ambavyo viko navyo. So hapa tukawa tuna self dot name ni sawa sawa na name, lakini vile vile self name self dot age ni sawa sawa na age. Okay? Hii ndio class yetu ya person ambayo hii tunaweza tukasema kama ndio parent ya classes zetu. Tutakapokuwa tuna class ya student, tuna class nyingine hapa ambayo inafahamika kama ni student. Huyu student yeye anahitajika kwanza kuweza kuchukua zile basic information ambazo zimetoka katika person, kwa sababu bila shaka student lazima atakuwa na jina, lazima atakuwa ana miaka. Kwa maana hiyo, instead ya kuanza kudefine tena upya, tunakwenda kuvichukua kutoka katika parent class yetu ya person. So hapa tutakuja kuipitisha ile class yetu ambayo tulikuwa tunahitaji, person. Kwa maana hiyo sasa hivi hapa tayari huyu student anaweza ku access information zote na properties zote ama method zote zilizokuwa zimo ndani ya hii class yetu ya nani, ya person. It means huyu tunaweza tukaja tukaset vitu vya aina tofauti tofauti ama kuweza kuchukua information mbalimbali kutoka katika parent class yake. Yani huu ni mfano rahisi kabisa wa kuweza kuangalia. So hapo tunaweza tukatumia kama ambavyo tulivyosoma katika lesson zilizopita, how tunaweza tuka initialize data zetu tuweze kufanya vitu tofauti tofauti. Lakini tuchukulie mfano rahisi kabisa wa kuweza kuangalia rule based katika system kwamba huyu ana rule gani, huyu ana rule gani. So ikiwa kama ni hivyo, it means itabidi tuwe tuna class ya user kwanza kwamba huyu ni nani? Ni mtu. So tuta define initialization yetu, then katika self hapa katika initialization yetu tutakuwa tuna username, kwa maana kwamba lazima tuwe tuna username ya huyu mtu. So itakuwa ni self dot username ni sawa sawa na username. Okay? Lakini vile vile tunaweza tukawa tuna method nyingine ambayo ya rule ambayo ni self sorry, then huyu rule tukaja just tuka return kwamba rule yake huyu ni user moja kwa moja. So kwa yani by default wakati tunaitengeneza tutakuwa tuna rule yetu ambayo ni user, lakini vile vile tumechukua na username yetu. So to create class nyingine, class yetu ya sasa hivi itakuwa ni class kwa ajili ya nani? Ya admin, ambayo admin lazima aweze kurithi vitu kutoka kwa nani? Kwa user. It means hapa tunakwenda kuchukua information zote ambazo zilikuwa zipo kwa user. So hapo tutamwambia define rule yake huyu ya huyu admin, yeye haitokuwa ni user tena moja kwa moja. Tutamwambia return kitu gani? Admin, kwa maana ya kwamba huyu role yake sasa hivi ni kitu gani? Ni admin. Same tukiwa tuna class ya student, pengine class student nayo vile vile atachukua kutoka kwa user, atakuwa amerithi. So tuta define role yake huyu ambayo itakuwa ni self, role yake naye itakuwa ni student, itakuwa kama ni user wa kawaida. So hapo tuchukulie mfano rahisi kabisa, tuwe tuna list yetu ya users. So tunamwambia users ni sawa sawa, tutengeneze list. Katika listi tuwe tuna admin ambaye huyu ni nani? Ni admin. Lakini vile vile kwa vile hii ni list, itabidi tuweke comma, tutakuwa tuna student ambaye student huyu ataitwa Mohammed. Lakini vile vile tukawa tuna student mwingine ambaye anaitwa pengine Zan Market. Okay? So tunaweza tukatengeneza loop labda kwa ajili ya kuweza kurender hizi information zetu, tukaja tukamwangalia moja moja. So tunaweza tukamwambia for user.
In users. Okay, then tukaja tuka print user dot username, then tukaweka minus, tukamwambia user dot role. Okay, so hii kwa vile ni minus, it means kwamba bila shaka lazima tuwe katika koma mbili, then tuingize hivi. Okay, so hapa to exit to clear. Okay, so tumetengeneza class yetu ambayo ya user tayari pamoja na method yake. By default role atakuwa ni user wa kawaida, lakini admin role inabidi ibadilike. Kwa maana hapa tumekuja ku overwrite hii function ya role kutoka katika class gani? Kutoka katika class ya user ambayo tayari imesha irithi. Same as kwa student. Kwa hiyo tukawatengeneza users wetu hawa, tuna admin pamoja na hawa student wawili. Kwa hiyo tunakwenda kufanya looping ya kila user tuweze kumuona na role yake. So admin has no object to return. Ni katika users hapa tumeona self tume initialize, lakini right, tume initialize self pamoja na username. Kwa maana lazima iweze kupokea username sahihi. Keyword hii na hii tuhakikishe kwamba zipo sahihi sawa sawa. It means hapa tunapotengeneza admin wetu atakuwa amepokea hii ndio username yake. Tujaribu tena kuirun. Admin has no attribute user na. Okay, sawa. Okay, print hapa, save. Okay, now hiyo hapa sahihi, ilikuwa nimekosea spellings. So tumetengeneza class yetu ya user, tume initialize information zetu pamoja na username, lakini vile vile tuka define rule yetu, yani ile default rule ambayo ilikuwepo, ambayo kwa kila classes ambayo itakayokuja kurithi inakwenda kutumia hivi vitu, inakwenda kutumia username, lakini vile vile inakwenda kurithi hii rule aliyokuwa nayo. Lakini tumeangalia vile vile how tunaweza tuka overwrite ama tuka update ile rule tukaifanya iwe nyingine tofauti na hii iliyokuwa hapa kulingana na mazingira ya hii class husika, ambayo hapa tukambadilisha huyo admin akachukua akarithi kutoka kwa user akawa na rule ya admin, lakini student akawa na rule ya student. Tukatengeneza list ya users wetu ambayo admin akawa na jina lake la admin, student akawa na student, lakini vile vile ukawa ni student. Tukatengeneza loop hapa kwa ajili ya kuweza kurender ama kuweza kufanya looping kwa kila user mmoja ndani ya hawa users wetu. So tuka print username alafu tukaweka na ile rule yake aliyokuwa nayo huyu mtu. Kwa maana hapa utakuta ya kwamba hizi classes nyingine zote ama hizi information zetu zimeweza kuchukuliwa moja kwa moja kutoka katika class ya parent ama ya user, ambayo hii ndio tulio define username. Kwa maana tumeweza kuweza access katika class ya student, lakini vile vile katika class ya admin. That's how tunaweza tukafanya inheritance ya classes katika Python.